Habari mwanafunzi wangu, ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Sasa leo bwana, kama kawaida yetu, nondo juu ya nondo, tupo na binti Karkamun. Binti Karkamun huyu ni jini wa kike ambaye ni mzuri sana, mcha Mungu kupita maelezo. Yani angekuwa ni binadamu basi tungempa cheo hata cha, yani cheo cha juu zaidi. Yani angekuwa amirati mzuri sana, yani ni mzuri sana. Na sidhani kama hija akakosa huyu. Sasa basi kiumbe huyu anaitwa binti Karkamun au ni Karkamun. Tumemuita binti kwa sababu mapenzi yake, upendo wake na hofu yake kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko vile unavyodhani, na ni kiumbe ambaye mpaka leo yupo na anaendelea kuishi. Sasa basi ifahamike kwamba majini wanaishi katika miongo tofauti tofauti, wanaishi zaidi ya miaka karne na karne. Kwa hiyo ukiwa na jini huyu, na wewe utakuwa miongoni mwa wacha Mungu, lakini kwanza utakuwa ni msomi mzuri sana, kwa sababu jini huyu ni msomi mzuri sana, mtunzi mzuri sana wa riwaya, nyimbo, mtunzi wa vitu mbalimbali, mtunzi wa kila kitu. Ana ujuzi mkubwa sana, ni mwadilifu sana, anachapa kazi sana, na kiumbe mwenye huruma kweli kweli na hofu ya Mwenyezi Mungu, mcha Mungu sana, ana ujuzi wa sauti. Ukiwa na huyu una uwezo wa kuongea lugha tofauti tofauti, una uwezo wa kuongea sauti tofauti tofauti, utakuwa na fani fulani, fani tofauti tofauti, yoyote unayotaka utakuwa nayo. Lakini pia ana mahaba mazito, ana upendo mkubwa. Chochote unachokihitaji utakipata. Alafu masharti yake ni machache sana. Sharti lake la kwanza, kuacha kabisa zinaa, yani la takarabu zina, basi usiikurubie wala kuisogelea zinaa. Basi huyu yeye apendi kabisa mtu mzinifu, apendi mtu mzinifu. Na ikiwa wewe umefanya zinaa, atakukimbia haraka awezekanavyo. Huyu anampenda mtu mcha Mungu kwa sababu yeye ni mcha Mungu kupita maelezo. Lakini pia anampenda mtu msomi. Wewe bwana, kama sio msomi achana naye. Huyu ni msomi kupindukia. Kuna watu leo hii wana biashara, kuna watu leo hii wana fani ambazo fani hizo wanashindwa kuzitumia. Kwa mfano, mtu wa mjuzi wa mchimba visima, mchimba madini, mtafuta madini, vitu vya kale, unatamani siku moja kuvipata kwa haraka, lakini unashindwa, unatumia akili nyingi kupita maelezo. Basi huyu yupo karibu, ambaye yeye ana uwezo wa kukwambia hapa ipo, hapa ipo. Bwana, hapa kuna maji, hapa kuna maji. Maji ya hapa ni machungu, machachu, maji ya hapa yana chumvi, maji ya hapa baridi. Bwana, hapa utachimba utapata maji kiasi kadhaa, mita kadhaa, futi kadhaa. Bwana, hapa tulipo kuna madini kadhaa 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 kadhaa. Jamani, hata wazungu waliwatumia hawa kupata hayo. Huyu ana uwezo wa kukupa fani. Kwa mfano, labda inatakiwa utengeneze mfuko, unatakiwa utengeneze kibebeo. Kwa mfano, anaweza akakujaribisha labda kwa nini umbali wa kutoka hapa kwenda Zanzibar labda kwa boti ni mwendo wa masaa 2.5, lakini kwa kutumia ndege ni dakika 40. Kwa nini usitengeneze kifaa chako, ukabuni kifaa chako ambacho unaweza kutembea ndani ya maji, ukatembea tu tap, ukawalk, na ukatumia muda mchache sana kufika, saa nyingine ukatumia ndani ya dakika 20. Umeona, inawezekana. Basi ukikaa ukibuni hicho unachokibuni kinawezekana. Fanya 1 2 3, ndio kazi zake. Msomi. Inawezekana kila unalolisoma aliwi, unataka kuwa professional zaidi, basi huyu anakufaa. Unataka kuwa mjuzi, ni daktari wewe, unataka kuwa mjuzi zaidi na zaidi, kubobea katika fani yako, Muhandisi, unataka kubobea huko. We ni mtu wa serikali, lakini unataka kuwa mbora wa bora, Kupita maelezo. Wewe ni shekhe, kadhi, unataka kuwa bora wa bora. We ni mtu wa kanisa, unataka kuwa mbora zaidi, Kuwa wewe kila unalolisema linasikika, kila unalolitenda lina miujiza, kila unalolifanya linafanyika. Kuwa na huyu, sharti lake ni easy sana kwa mtu mcha Mungu. Zinaa, kwa sababu kwanza zinaa ni uchafu, alafu pia zinaa ni ufakiri, alafu pia zinaa ni magonjwa. Sasa kwa nini ukaribie? Si una mume umeolewa, si una mke wewe umeoa, una mitala, Ukimpenda mwanamke oa, ukitaka kuishi na mtu muoe. Mbona hii inawezekana? Umeoa kiserikali ni ndoa hiyo. Umeoa kimila ni ndoa. Umeoa kihaki ya dini, dini yako yoyote ni ndoa hiyo, ni haki, anajua kiumbe. Lakini pia ni mcha Mungu, haijalishi, sio lazima uwe Muislamu. Hata ukiwa Mkristo, mpagani, Muhindu, sijui wapi, hiyo dini ambayo unayoinaniliu ndio hiyo hiyo. Lakini by automatic yeye mwenyewe kiumbe atajua atakubelizia wapi. Umenielewa bwana? Ni msomi wewe, umesoma kidogo na unahitaji kuongeza knowledge. Huyu kiumbe yupo, alafu sasa gharama yake ni nafuu mno. Kwa mfano gharama yake ni milioni 20, lakini tupo katika kipindi cha ofa ambapo unaweza ukalipa kiasi ulichokuwa nacho. Na kingine ukalipa kidogo kidogo. Tunapokea. Karibu mwanafunzi wangu. Kiumbe huyu ni ize sana kumuita. Haipiti hata siku 7 tayari utakuwa umemkaribia na unakuwa kabisa unamiliki kiumbe huyu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wasiopenda kazi kazi, wale unataka shortcut, hii hapa ndo shortcut. Kiumbe yupo jamani, tunasoma sawa, lakini kwa nini ni Wachina tu kila siku? Kwa nini ni wazungu tu kila siku? Kwa nini watu wa Europe tu kila siku ndo wanatupiku? Tanzania hakuna watu, Afrika hakuna watu. Wapo, lakini usiri na umimi, ugunduzi wa magonjwa, ugunduzi wa tiba, ugunduzi wa majina ya ugonjwa, kwa sababu haya majina unayoona sijui kisonono, kaswende, watu wamekaa chini, wamebuni, wametengeneza kwamba huyu tuuite hivi. Umeelewa? Kama ilivyokuwa Tanzania, kama ilivyokuwa nchi, kwamba leo hii hapa inaitwa Tanzania. Unadhani kuna sehemu iliandikwa? Watu walikaa kwa kuandika mabara, ili bara fulani, ili bara. Watu waliogaiwa kipawa na Mungu. Sasa kile kipawa sio directive kinashuka, kuna viumbe vinashuka, ndo kama hawa sasa. Inatakiwa ufuate rules. Ha? Sasa kila siku nitabaki hapa kukuelekeza, kila siku nitabaki hapa kukupigia kelele, lakini ipo siku utakuja kunikumbuka. Kama si wewe, watoto wako, wajukuu, vitukuu vitakuja kufanya haya mambo, na mitandao inadumu. Niseme tu leo ni siku ya Jumatatu, sasa hivi ni saa 3, hii ni saa 2 usiku. Ni siku ambayo ya furaha sana, ni siku ambayo nina mudi sana. Naamua nikupe madini wewe ili kesho kesho kutwa uweze kunikumbuka bwana. Karibu, napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge, Babu Bidabida. Subiri episode 2 namna gani ya kumuita. Nakupa udambu udambu na utamu ambao huwezi kupata popote, suma wallahi wabillahi watallahi, zaidi ya kwangu tu. Madini haya, karibu save, download, weka katika memory yako, mambo yasiwe mengi. Mitandao inaweza ikafutika hii. Asante sana, karibu sana, wasiliana na mimi kwa namba hizo hapo.